Karibu sana katika sehemu hii ya 24 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumuyola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 9882 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama tuko nakumbuka vizuri, sehemu ya 23 tuliisha pale ambapo tulikuwa tumepewa karatasi ile tuweze kuisoma mimi na mdogo wangu Mariana. Nikampa mdogo wangu Mariana aweze kuisoma. Je, kitu gani kiliandikwa kwenye karatasi ile? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 24. Wadogo zangu wapendwa, Kiokote baharia wangu pamoja na Mariana kipenzi changu, mimi ni kaka yenu Dube. Nafahamu fika maisha mnayopitia ni kama maisha yangu pia. Ingawa ndoto zangu za elimu zilikumbwa na changamoto nyingi sana, basi sitaki hilo litokee kwenu kabisa. Nitapambana kwa hali na mali, kwa mikono yangu na damu yangu hii ya bahati mbaya. Ndugu wangu Mariana, usome na tawe Kiokote pia uwe na maisha bora. Naomba pia mtambue kitu kimoja. Naomba kuwaweka wazi wakati huu mnaposoma hii barua yangu baada ya kuwa mmefanikisha kuipata. Wakati Mariana anaendelea kuisoma barua ile, akasita na kutulia akitamani kuitupa karatasi pembeni. Machozi yakamzidi uwezo na kuzizonga hisia zake. Kwa nini alikuwa ameshindwa kuendelea kusoma? Nikaamua kumuuliza kwa sababu gani anashindwa kuendelea kusoma. Mariana, tatizo nini mdogo wangu? Alikuwa anaendelea kulia. Kaka. Kaka alikuwa ni jambazi. Alikuwa ni jambazi kaka. Soma uone alichoandika. Nikaishika ile karatasi kwa ajili ya kuendelea kuisoma. Nilitaka kujua ameandika nini. Wakati ule mdogo wangu alikuwa anaendelea kulia kwa machozi. Alikuwa analia tu. Paula aliweza kusimama na kisha kukaa pembeni ya Mariana, akaanza kumbembeleza nyamaze. Alianza kumbembeleza mdogo wangu Mariana. Kiokote, endelea kusoma rafiki. Nikaifungua vyema ile karatasi na kisha kuendelea kuisoma. Kuna kitu kimoja naomba mfahamu wadogo zangu. Mimi ni jambazi, na sio kwamba napenda kuwa hivi. Hapana. Lakini sina jinsi wadogo zangu, maisha yameniadhibu sana, na hata njia sahihi za halali ninazozitumia kutafuta riziki, bado maadui wanakuwa hawa hawa watu ambao nategemea wangenipa nguvu. Ya kilichonifanya zaidi nichague maisha haya ni hata wale watu ninaowategemea pia kwa msaada wangu wanageuka na kuwa maadui. Wananigeuzia kibao pale nikiwategea tu mgongo. Na nasimama kama miba kwenye njia za kuzifikia ndoto zangu, kwa sababu kazi yangu ni hatari. Wadogo zangu imefikia hatua hata natafutwa na polisi, hasa kwa kujiingiza tena na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Wakati wowote kuanzia sasa naweza kukamatwa na polisi. Naomba mfahamu kwamba nyumba hii mnayoishi ni nyumba ya mkopo na itachukuliwa na wahusika wake. Lakini hamwezi katu kuteseka hata kama nitakuwa nimefariki au hata kama nitakuwa gerezani. Hamwezi kuteseka. Nyumba hii itachukuliwa na watu wengine ambao wataishi pamoja nanyi. Niendelee kuwatakia maisha mema Kiokote pamoja na mdogo wangu Mariana. Nawapenda sana. Mimi kaka yenu nisiyekuwa na bahati ya maisha, Dube. Nilipomaliza kuisoma barua ile nikakosa nguvu kabisa. Nikainamisha na kuanza kufuta machozi yaliyokuwa yananitoka katika macho yangu bila kuyapa ridhaa yangu. Kikubwa kilichokuwa kinanichoma ilikuwa ni maisha ambayo kakangu alikuwa amechagua enzi za uhai wake, na kumbe alichagua kuishi katika mazingira ya hatari ili mimi na mdogo wangu tuendelee kufanikiwa, hasa kutimiza ndoto zetu. Alichagua maisha kwa jambazi ili mimi na mdogo wangu Mariana tuishi kwa raha. Nikaona kabisa dhahiri tulimpoteza mtu wa muhimu kwenye maisha yetu. Mariana alikuwa ametulia, alikuwa amekaa pembeni kwa Paula akiendelea kufuta machozi yake. Ingawa niliona hakukuwa na kimiminiko cha chozi machoni mwake hata kidogo, lakini alikuwa analia katika moyo wake mdogo wangu. Travis alikuwa ni mtu wa kwanza kuzungumza. Alianza kuzungumza baada ya kimya cha muda mrefu. Mmesoma na kuelewa karatasi hiyo rafiki zangu? Aliuliza Travis.
Kaka yenu alikuwa anawapenda sana, alizungumza pia mkewe. Mnapaswa sasa mjue kwamba sisi ndio watu tuliokuja hapa kwa ajili yenu. Tulifahamiana na Dube kikazi kwa muda, alitueleza hali halisi ya maisha yake, na hata hivyo hatukuchoka kumsaidia, na ndio sababu hata leo tuko pamoja nanyi mahali hapa, alizungumza Travis. Hapa ni nyumbani kwenu, pataendelea kuwa kwenu vile vile. Tumenunua nyumba hii kwa ajili yenu Kiokote pamoja na Mariana, aliendelea kuzungumza Travis. Mtaendelea kuishi hapa na hakuna yeyote atakayewabugudhi kuanzia sasa hivi. Travis aliendelea kuzungumza akiwa anamtazama mkewe Paula. Mimi pamoja na Mariana tulikuwa tunakubali tu maneno yale kwa kutikisa vichwa vyetu. Mtueleze sasa kuna nini kinaendelea kwa upande wenu, aliuliza Paula. Kesho asubuhi tunayo safari ya kwenda shuleni. Mariana amepata bahati ya kufaulu na amechaguliwa kwenda shule maalum ya wasichana iliyopo Tabora. Mmeshakata tiketi? Ndio. Mna pesa ya kutosha? Akaendelea kuuliza. Ndio. Basi tutaongezea nyingine. Siku Kiokote unarudi nadhani tutazungumza mengi ya kukusaidia, alizungumza Travis akielekea chumbani kwake, na alipotoka alikuwa na bahasha ya kaki. Akanipatia bahasha ile. Basi mkajiandae mapema tutaonana, alizungumza Travis. Wakati ule bahasha ile ilikuwa imeshikwa vyema sana mkononi mwangu. Nikaibeba barua ile, tukatoka nje na mdogo wangu. Tukauchapa mwendo wa dakika chache sana, tukaingia kwa akina Ashura. Tuliingia kwa akina Ashura. Tulipofika hakukuwa na kazi nyingine tofauti, bali ilikuwa ni kujiandaa tu kwa safari. Nikakaa kitandani kwangu na kisha kuifungua bahasha ile. Sikuamini kabisa kukutana na kitu kama kile. Sikuamini kabisa. Sikuamini kabisa kukutana na kitu kile ambacho niliweza kukiona. Sikuamini. Mikono yangu ikashikwa na mitetemo ya hali ya juu sana. Zilikuwa ni pesa nyingi sana kwenye mabunda matatu yaliyokuwa yametengwa. Hesabu zangu za haraka haraka zikasema kwamba ilikuwa ni milioni 3. Macho yangu hayakuamini kabisa. Hata nilivyojaribu kuichomoa noti moja moja pia kwenye bunda lile, bado nilikuwa siamini kama kweli tulikuwa tumepewa pesa nyingi kiasi kile. Nilikuwa siamini kabisa macho yangu. Baada ya kuchomoa noti moja nikakutana na picha ya tembo kwenye ile noti. Ilikuwa ni noti ya shilingi 10,000. Picha ya tembo kwenye ile noti ilinifanya niamini kwamba niko na pesa nyingi. Nilikuwa naamini sasa kwamba nilikuwa nimeshika pesa nyingi mno. Nikazifunika haraka haraka na nguo yangu. Nikaondoka tena na nguo ile na kisha nikazihamisha zile bunda kwenye ile bahasha. Nikacheka kicheko cha ajabu sana. Nilikuwa nacheka, nilikuwa nafurahia sana. Nilikuwa nafurahia sana. Kiokote leo nimeokota bahati. Mali imekosea njia hii. Nilicheka sana. Kilikuwa ni kicheko cha juu mno. Kilikuwa ni kicheko cha juu mno. Nikapandisha godoro la kitanda na kisha nikaiweka ile bahasha juu ya chaga. Nilikuwa na tabasamu tu. Nikasogea kwenye kioo, nikajitazama na kisha kuona mwanaume mwenye kifua ambacho kilikuwa tayari kupokea maisha ya aina yoyote ile. Hii ilikuwa ni kama sehemu ya imani kwangu. Ilikuwa ni kama sehemu ya imani kwangu. Kila kazi nilikuwa naifanya mle chumbani niliona kama ni mzigo mzito sana kichwani mwangu, maana kichwa changu kilikuwa kipo zamu kufikiria habari za ile bahasha tu. Niliona hata kazi haziendi. Niliona hata kazi haziwezi kwenda. Nilisimama nikakaa kama mtu aliyekosa kitu cha kufanya. Mle ndani nilikuwa kama puto lilikuwa linapepea tu kwenye meza ya maharusi ukumbini. Nilikuwa nimetekwa na furaha kabisa. Nilikuwa nimetekwa. Kulikuwa na jambo zito sana nyuma ya mambo yote yale. Biashara za wale wazungu zilikuwa ni haramu na walikuwa wanawatumia vijana mbalimbali wa Kitanzania kutimiza haja zao. Kaka Dube aliweza kuniingiza kwenye mkataba wa biashara zile na akaweka makubaliano na wale watu kwamba hata atakapokuwa amekamatwa na polisi itapaswa wazungu wajitokeze kununua ile nyumba ili mimi na mdogo wangu Mariana tupate mahali pa kuishi. Na ni kweli wazungu wale ndio walionunua ile nyumba kabisa. Na walipoingia tu mle ndani, kitu cha kwanza walitumia ile picha ambayo walipewa na Kaka Dube. Zilikuwa ni picha zilizotuonyesha mimi pamoja na mdogo wangu Mariana. Kwa hivyo kazi yao kubwa ilikuwa ni kunipata mimi na kunichukua nirudi pale nyumbani ili niweze kuendelea na majukumu ya kuzitumikia kazi zao za haramu. Watu wale walikuwa wanatengeneza pesa nyingi sana, si kakaangu pekee. Watu wale walikuwa wanafanya kazi na vijana mbalimbali kwenye lile jiji. Mkataba uliokuwepo mbele yangu ulikuwa niwe tayari kufanya kazi na watu wale, Na nitaweza kupata kila kitu kuanzia mahitaji ya kielimu ya mdogo wangu mpaka atakapomaliza shule yake, hata kama ataenda chuo kikuu bado alikuwa ameahidi kukidhi mahitaji yake. Kitu kikubwa nilikuwa napaswa kufanya kazi zao, na sikujua hasa zilikuwa ni kazi gani, lakini nikaukaza moyo niweze kungoja nione mambo yake mbele yatakuwaje. Utayari wangu uliweka mguu sawa. Nilikuwa makini kabisa kuweza kufuata maelekezo ambayo atanipa, lakini bado sikuwa nimetulia kiakili. Kuna jambo lilikuwa linanigusa sana kuhusu kaka yangu. Nilikuwa natafakari kwa kina sana upendo alikuwa anauonyesha kaka yetu Dube. Nilikuwa natafakari sana. Nilikuwa natafakari sana. Yaani alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili yetu. Nikaona kama nami na deni kubwa kuchukua moyo wake ili niweze kutoa hata sadaka ya maisha yangu katika swala zima la kutimiza ndoto za mdogo wangu. Niliona kama nilikuwa na deni kubwa sana la kulipiza ule upendo wa kaka yetu Dube. Magurudumu manne ya basi la TC la Trans yalikuwa yanaisugua barabara kuu ya Kenyatta Road. Basi letu lilikuwa limeshaondoka kituo cha mabasi cha mkoa cha Nyegezi na kuanza kuukanyaga mwendo. Niliweza kumuona dereva wa gari lile akiwa ameushika vyema usukani wake. Macho yake yalikuwa yametazama mbele. Kilichonishangaza ilikuwa ni kwa uzee wake ule aliweza kumudu kuendesha gari lililokuwa na abiria wengi. Miongoni mwa abiria wale walikuwepo wazazi walikuwa na watoto wao. Watoto wengine walikuwa wamepakatwa kwa upendo wa dhati. Niliumia sana nilipowatazama. Nikamgeukia mdogo wangu na kulitengeneza tabasamu la bandia ili mradi tu asijue kipi nilikuwa nimekiona. Mwendo wa gari ulikolea na ukakolea. Wengine walianza kusinzia na wengine walikuwa wanashtuka na wanaamka na kuendelea kuzuru mandhari ya nje. Gari lilikuwa polini likiendelea kucharaza mwendo. Miti ilikuwa inarudi nyuma kama nayo pia ilikuwa katika safari. Tukaukaribia mji ambao niliona maduka ya mbele kidogo. Gari likasimama na kisha mizani kupimwa uzito. Nikageuka na kisha kuuliza swali langu ambalo sikutaka kabisa liendelee kunichokonoa. Mjomba, samahani, naomba kuuliza hapa tumefika wapi mjomba? Yule mwanaume ambaye pia muda huo wote nilikuwa naongea naye alikuwa akishikia simu yake mkononi na akanitazama na kisha kujibu, hapa ni Shinyanga. Nikamtazama. Nilijua labda bado ataendelea kuzungumza, lakini kumbe ndio lilikuwa ni jibu lake. Alikuwa ameshamaliza. Akili yake ilikuwa imerudi kwenye simu yake. Alikuwa ndo amenijibu vile. Alikuwa ameshamaliza kunijibu, nami nikajifanya mwenyeji. Nikamgeukia tena bwana mdogo. Mariana, hapa unajua tuko wapi? Kaka, mimi hata sijui, alizungumza Mariana. Tumeshafika Shinyanga sasa. Sawa. Lakini kaka, niambie, kuna jambo nataka nikwambie na naomba ulikumbuke sana kwenye maisha yako kuhusu safari hii. Safari gani tena Mariana? Nikauliza. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 24 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 25 ndani ya Lifute Chozi Langu.